Diwani hoye! Ninakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, Mwenyekiti wa kamati, katibu wa mbunge, waheshimiwa madiwani. Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru na kutoa shukrani za dhati kwa kuitika wito wa kuhudhuria kikao hiki, sababu nilikuwa na hiari ya kusema ngoja niende au nisiende. Lakini pia niwapongeze kwa majukumu ambayo mnaendelea kuyatekeleza kila siku ya kuwahudumia wananchi kwa hali zozote zile tulizonazo. Lakini pia kwa uvumilivu, maanake tunafanya kazi katika mazingira yanayotofautiana, magumu yakoje, lakini kwa kuwa tulisha yapewa majukumu lazima tupambane nayo. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru sana kwa hilo. Lakini leo nikasema ni lazima tukutane. Yote tunazungumzia maendeleo ya wilaya yetu, si ndio? Lengo langu kubwa kwanza, kipindi hiki ambacho tumefanya kazi tuelezane, kwa sababu unajua sisi ndio wenye jukumu, wenye mamlaka na wenye dhamana. Kwa lazima ifike mahali tuongee lugha moja, tuwe kitu kimoja. Linalotokea kule Mukulu mzee, linalotokea kule Ntondo, linalotokea Mbamba, wapi kule uko Mude Dombyoko, omukembe kono niko omuvaka manispaa, lazima tuwe kitu kimoja na ndoko njia panda kwa kwa ndio nao. Lazima sisi kama wewe ni diwani wa Muhanga, lakini hiyo ni ticket. Wewe sasa hivi ni diwani wa halmashauri. Una mamlaka, una nafasi, una wajibu wa kuzungumza habari za Mgori, habari za Khanoda, habari za kila mahali, hata Mwasawili, kwa kuwa wewe umeapa kuwa ni diwani wa halmashauri. Kama ambavyo mimi nimeapa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nawakilisha, naweza nikazungumzia mambo yote yanayohusu nchi yetu, hata nje, hata mataifa mengine. Hata wewe pia una wajibu na una haki, una mamlaka ya kuzungumza kuhusu maslahi, mambo yote yanayohusu halmashauri yetu. Kwa hiyo tukikutana hapa, tunakutana kama timu moja ya wilaya. Hatuzungumzi ya Meria mzee peke yake, wala wewe hauzungumzi ya Meria peke yake. Tunazungumza ya halmashauri yetu. Tunaitoaje hapa ilipo kuisogeza mbele, changamoto tulizonazo na hatua tunazopiga. Tuwe tunakumbuka tulipoanzia kule, hapa tulipo na tunapotaka kwenda. Tuna nini sasa mkononi? Tuna changamoto gani ambazo bado tunatakiwa kuzisimamia? Gwisiye gwihane ili wende watenda kazi. Na mimi ninataka kuanza ziara. Ninataka kuanza ziara soon baada ya ziara ya waziri mkuu. Nilikuwa nimepanga nianze tarehe 11 baada ya Eid, lakini hapo ikaingilia ziara ya waziri mkuu. Kwa hiyo nikasema hatuwezi kuchanganyana. Akija, unajua akija mkubwa wewe huku na unafiata, unarudi nyuma. Kwa hiyo unaona tulipa heshima kwanza hii ziara ya waziri mkuu, baada ya hapo tarehe 20 sisi tuanze ya kwetu. Waziri mkuu anakuja kwetu tarehe 19 kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti hapa. Kwa hiyo nikafikiri pia kabla ya ziara tukutane, tuelezane hilo, lakini pia tufanye na maandalizi kule ikiwemo ya watu, lakini pia na miradi, maana nitapita na kwenye miradi. Nataka pia tufanye na vikao vya ndani kule, tukutane na ODC, tuzichanganye na halmashauri kuu zile za kata za chama kwa pamoja angalau. Mwaka jana nilipita kila kijiji kwa sababu ilikuwa ni ziara ya kushukuru. Tunapaswa tuje na miradi ambayo itaiongezea halmashauri yetu mapato. Nafahamu tuna miradi ile ya stendi zile tatu, si ndio? Ziko tatu, si ndio? Kuna ile ya kule Busisi kwa Mheshimiwa Sima, alafu kuna ile ya njia panda kule ambako ndo pamoja na soko, si ndio? Lakini pia kuna ya Ilongero. Sasa hizi ajenda sisi kama madiwani, kama halmashauri tunazikienda kwenye miradi ya maendeleo. Waheshimiwa Wabunge wa jimbo langu, sidhani kama kuna mtu anaweza akalalamika hajapata mradi. Nesole holwe ho wewa. Lakini tuna miradi. Kwanza niwapongeze sana wazee wangu, nawapongeza sana kwa usimamizi mzuri wa miradi iliyokuja kwenye maeneo yetu. Mkwe wangu alipata yalikuwa sita. Alipata madarasa sita yale ya mabilioni ya Samia ya maarufu ya Uviko. Alipata madarasa sita. Wao haja haya, kwa nini usingewapelekea watu wengine huko na nilipia mimi? Lakini alijitahidi akapambana, amekamilisha. Mheshimiwa alipata manne. Alipata manne. Majengo sio kilona tela na toni, lakini amekamilisha. Na kwingine na kwingine. Nawapongeza sana. Na mimi nashukuru nilipita kwenye miradi yote isipokuwa miradi ya Mgori sikwenda. Sikwenda Mgori, sikwenda Ngimu na Mugunga. Na ilikuwa ni kwa sababu sio kwamba niliamua, kulitokea sababu ndio maana sikwenda. Lakini mimi nilikuwa nimepanga nifike miradi yote ile ya vyumba vya madarasa. Na nashukuru hakuna mahali ambapo sikufika. Simba, si nilikuja bwana? Mzee, si tulifika? Ewa. Kwa hiyo ningependa sasa kwanza niwapongeze kwa hatua hiyo ya usimamizi mzuri. Hatujapata kweli. Na kuna mahali fedha zilibaki zikaongeza na madarasa mengine. Mheshimiwa ulibakisha. Isa ulibakisha. Mheshimiwa Sima ulibakisha. Ninawapongeza sana kwa usimamizi ule mzuri. Unajua maeneo mengine watu walishughulikiwa. Yaani usifikiri zile fedha nyie kwa sisi tulifanya vizuri ndio watu wote wamefanya vizuri. Kuna maeneo mengine watu waliondoka na yani fedha zimehujumiwa, zimeliwa. Miradi imeshindwa kukamilika. Kwa sisi lazima